We ligonge, gonga tu, gonga tu, labda atakuwa amelala juu. Sijui hata kagongea huku kwa anko Ali huku. Eh, makubwa sasa, sijui sasa. Haya, poa. Sasa huko kwetu mfano hivyo vipimo wanavyovitumia, hata ukienda hospitali ni hivyo hivyo. Sasa sijui hapo itakuwa kuna changamoto gani.
Kwenu ni wapi?
Mimi nakaa Kahama, ukiwa Kahama unapanda gari saa 1.5.
Wapi? Mimi najua ile njia vizuri sana.
Kwenye mgodi.
Ah, kwenye mgodi.
Eh, Bulyanhulu.
Bulyanhulu.
Sasa mimi nakaa pale Bugarama.
Bugarama pale.
Ukitoka hapo ndo naingia Kakola. Kakola mgodini.
Okay.
Mm.
Bulyanhulu.
Wewe huko ulishafika?
Napita sana pale. Toka Nyakanazi na wanapita.
Ah. Mimi dawa sijatumia, dawa za hospitali sijatumia.
Watu wengi wanazikimbia.
Sababu waliniambia nilipimwa kitu mwaka 2000 na ngapi, ndo na mimba ya mtoto 2009, na mimba ya mtoto, wakaniambia damu chafu sijui nini, wakanipa kopo la dawa, wakaniambia ukiwa unaumwa kabla hujaja kujiunga na nani na kuwa umepewa dawa, nikapewa hivyo dawa, ukiwa unauma nani uchungu, kunywa kidonge. Kwa hiyo nilikunywa tu hivyo vidonge basi. Kitokeo cha hapo nikasema fisabilillahi, ipo siku Mungu ataleta heri.
Haina neno, Mungu ni mwema, wajisemea kusema
Kwa kweli.
Mungu ni mwema.
Changamoto lakini kwa nazipata mara unajisikia mwili unauma, nasema nikienda kupima saa ingine sina nani malaria, hivyo hivyo napata typhoid nini na kunywa hivyo hivyo dawa. Lakini nilikuja kusikia habari zako kwanza, nilisikia nilikuwa nimeenda saluni, nilikuwa kama pale kuna mjomba, kuna mama, ndo nikawa nimeenda pale, ndo huyo akawa amesema kuna mvumbuzi wa dawa za ukimwi, ila sasa watamuua tu kwa sababu wanapatikana watu wengi, lakini wanakuwa wanawaua, wanawafanyia hiana. Inatakiwa ajipange sana. Basi baadaye nikatoka hapo nikaenda sasa kuanza kukufuatilia, nikasema yeye Mungu amlinde tu, asaidie watu wengi. Alafu kuna mama yangu sasa, mama yangu mdogo kapatwa na changamoto hiyo saizi, alikuwa kaharibika sura. Mi nipo, yeye yupo kama mi nipo Kako Bugara. Mamako anaumwa, mamako anaumwa. Sasa nilikuja kwenda kumuona sasa, wakasema oh, sijui nini, akasema anaumwa, ameathirika. Ndio kwenda kumuona, kaharibika, amechange sana. Sasa nikajaribu kumwambia, lakini akaona kama vile haelewi fulani hivi, akasema ngoja tu nimuache. Ila ipo siku mimi nikiwa nimepata kabisa nafuu, nitajaribu tena kumwambia. Sasa mimi sasa hivi ele yangu mimi mwenyewe ya kuja hapa na ganga ganga hivyo hivyo huwa anacheza Isa. Mume wangu yeye hana, umeona, na ukimwambia hawezi kukubali.
Mm.
Sasa hapa.
Nilipo